Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei yuko. Elvis, leo Wakenya wengi walikuwa wanatarajia kuwa wataweza kupata ujumbe wa NASA kuhusiana na ile hatua ambayo watakayochukua sasa. Je, matarajio ya wananchi katika eneo hilo yalikuwa gani?
Naam, nashukuru sana Mashirima. Kwa kweli nipo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na ambako kwa kweli Wakenya wengi walikuwa wanatarajia kwamba huenda kinara wa NASA Raila Odinga huenda angetoa hotuba yake ili kuwahutubia Wakenya, kuwahutubia wafuasi wake kulingana na mustakabali wake, lakini kutokana na labda sababu moja ama nyingine ambayo haikuweza yeye kutoa ile hotuba, basi ndio ikawa wengi hawakuweza kupata kumsikia, na baadaye nitaweza kuchukua tu baadhi ya matarajio ama ni nini sasa hisia ya wakazi wa eneo hili baada ya labda Raila kutowahutubia kama ilivyotarajiwa. Lakini dhima kuu, eneo ambalo nipo hivi sasa ni mochari ya Iten, ambapo kama unavyoona nyuma yangu kuna jeneza la mtoto ambaye kwa jina ni Nancy Jepchumba Kirop ambaye aliweza kufariki siku ambapo uchaguzi ulikuwa umenoa nanga katika eneo bunge la Marakwet Mashariki. Na ndiposa nipo hapa, manake tulikuwa tunangoja ile ripoti ambayo Waingereza wanaita postmortem report ambayo imetoka tu muda ambao hujakamilika na imedhihirisha kwamba Jepchumba aliuawa kwa makali ya risasi ambayo iliweza kumpiga shingoni, baadaye ikaweza kumpasua mapafu yake mawili na baadaye ndio akaweza kuwa katika hali kama ile. Kama ulivyoona mchana, tulizungumza na wazazi wakieleza hisia zao ya ni nini hasa labda kilisababisha kifo chake, na kwa kweli wakawataka wadau wanaohusika waweze kuwajibika pakubwa. Lakini kiini ama chanzo cha labda jambo lililosababisha kwamba kuwe na ufyatulianaji wa risasi siku hiyo ni kwamba kulikuwa na kinyang'anyiro cha eneo bunge la Marakwet Mashariki, ambapo mbunge wa sasa ambaye ndio anasema ni mbunge mteule Kangogo Bowen alikuwa akikabiliana na aliyekuwa mbunge wa zamani Lina Jebii Kilimo. Kwa hiyo hapa niko na baadhi ya familia na vile vile nimeona Lina Jebii Kilimo ameweza kufika ili tuweze kutudhihirishia, manake ni hiyo siku ndio ilisababisha labda kifo cha mtoto huyo. Wewe kama mgombea huru wa eneo bunge hilo, na baadaye tuliona kwamba ulikataa yale matokeo ambayo yalitokea, hisia zako ni zipi siku ya leo huku familia ikiwa imempoteza mmoja wao?
Ni siku ya huzuni kabisa. Nimekuja hapa ili niweze pia kufariji familia na kusikia ripoti pamoja na familia. Ni ya kuhuzunisha kabisa kwa sababu hapo awali ukijaribu kusema umesikia ni risasi imeua mtoto, bado unasikia pengine watu wanaweza kudoubt, lakini imeonyesha leo sasa ya kwamba alikufa na mimi naamini ya kwamba ilikuwa mpango ya mbali kabisa, ilipangwa kabisa na serikali wanajua, security team ya Marakwet East wanajua walipanga na wanajua walipanga na nani, mpaka mtoto akakuja akafa nyuma ya gari yangu. Na nikisema hivyo nasema pengine basi ukiangalia vile wameandikia vile risasi imeingia mpaka ikapasua moyo wa mtoto, hiyo si risasi ambayo ilikuwa inapigwa tu hoehae. Hapana, hiyo ni risasi ambayo mtu alikuwa amekaa akipima. Na nikiona vile alikufia tu hapo nyuma ya gari yangu, na unaona gari yangu pia ilipigwa risasi, basi ni mtu alikuwa ameinama chini kabisa, ama alikuwa amepima kabisa apige hiyo risasi gari, na ile ingine itapatikana njiani iende pamoja na Jepchumba akapatikana hapo karibu na gari langu.
Labda nikukatize kidogo kama kiongozi, manake tayari labda kifo cha mtoto kimeshatokea. Nyie wajibu wenyu kama viongozi ni nini? Manake nafahamu hivi sasa katika kijiji cha Chesoi kuna ile hali ya taharuki. Nyie kama viongozi mwafanya nini ili kuhakikisha kwamba hali inarejea kama awali na mtoto atakapoenda kuzikwa kesho labda kusikue na tashwishi yoyote?
Sijui kama kuna taharuki kule Chesoi. Ehe, na natarajia yote yatakuwa mema. Naona kama itakuwa sawa. Siku ya mazishi kesho, sijui nini ilitendeka tangu hiyo siku.
So siwezi, lakini kama kiongozi mi nasema tunataka haki ya Jepchumba. Tumesikia waziri wa ndani akisema ati polisi hawakutumia nguvu, na unaona mtoto ameshakufa tayari. Kwa hivyo tunataka kujua huyo ofisa ako wapi sasa, kama ameshashikwa tayari kushtakiwa kwa kutumia nguvu. Na hili huyu mtoto hata mali amekufia hakukuwa karibu na Tallying Hall, walikuwa mbali kabisa. So hatuwezi kujua kwa nini hayo maneno yalitokezea. Lakini kusema ukweli bado ninashtuka moyoni kuona kama Jepchumba amechukua nafasi ambaye walikuwa wananitafuta, kwa sababu gari yangu na msichana alikuwa amesimama tu karibu hapo na haikukuwa karibu na Tallying Center, na magari yote ilikuwa imetolewa. Kwa hivyo nataka serikali watueleze ukweli ya mambo, kwa nini walipiga watu, kwa nini Jepchumba alikufa, kwa nini? Na hili kulikuwa hakuna msukosuko ama hawakukuwa hata na karibu na Tallying Center. Kwa nini afe? Tunataka haki, wazazi wa Jepchumba wapate haki juu ya mtoto wao, na hata mimi kama kiongozi nataka kujua haki, kwa nini tunajipika risasi bure na hakuna mtu pia alikuwa amegombana.
Ndio.
Hatukukuwa tumegombana. Na results hata ilikuwa haijatangazwa, ndio mtu aseme results zitangazwa na watu wakakasirikiana ama wakazusha vita. Results ya elections ilikuwa haijatangazwa.
Labda kando na JB Mashirima, niruhusu nizungumze na mmoja wa familia alafu tuende kwa matarajio ya Kenya.
Basi kwa majina naitwa John Kisang Kainelo Reman. Huyu mshana ni kama mshana wangu kwa sababu ni mshana wa ndugu wangu. Kwa hivyo sisi kama familia tunalia tu kilio ambayo hatujui ni nani atatutolea hayo majozi. Kwa sababu gani? Tumepoteza mtoto ambaye ya miaka 15 yenye tulikuwa nategemea siku zijazo. Kitu ingine ni kwamba sisi hatuna maneno, tunataka tu haki itendeke. Tunataka tujue ni nani aliyeua Nancy Jepchumba. Sisi kama familia tunataka haki, na kwa hivyo tumeenda kwa ofisi ya serikali, wanatueleza fanya investigation. Sisi hatuna machineries ya kufanya investigation, kwa hivyo tumekimbilia kwa serikali, na mpaka saa hii tunaona hakuna cooperation yoyote kama familia, hakuna cooperation yoyote. Tumekaa hapa saa hii ni saa 10 na tuna travel mpaka Tot, na walidelay hata postmortem. Tumeongoja na tulimwambia asubuhi wamewasili, sijui ni kitu gani inatendeka. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu sana serikali, tunataka tujue ni nani aliyeua mtoto wetu, kwa sababu hakukuwa kwa tallying mahali walikuwa wanahesabulia kura, hakukuwa pale, alikuwa 1 kilometer Akikuja kama mwananchi wa East, akitaka kama Young Turk akitaka kujua results ni nani ame nini, na alikuwa mbali. Kwa hivyo tunataka haki itendeke.
Naam. Mashirima, acha nirejelee hilo swali lako la awali alafu niweze kutamatisha. Labda niweze kumuuliza kijana, hivi Raila siku ya leo hakuweza kuzungumza, wakasema kwamba kwa sababu ama moja nyingine wataweza kuhutubu siku ya kesho. Wewe ulikuwa unatarajia nini na labda hisia zako ni zipi kuhusiana na yeye kuahirisha hotuba hiyo?
My expectation is Raila. Kwa majina kwanza naitwa Kimboi Sami. Katika sehemu hili la Elgeyo Marakwet, hii ni ngome ya Jubilee. So maybe Raila angehutubia sehemu zingine stronghold zake. Yes.
Ndio. Naam, amekuwa mchache wa maneno lakini ndio hivyo Mashirima. Lakini dhima kuu hapa hasa ni kuangazia kesho itakuwa vipi, manake kuna mazishi ya Nancy Jepchumba Kirop ambaye atakuwa anazikwa katika eneo la Tot, hapo ni bonde la Kerio kule kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu hasa ni nini ambacho kitajiri. Kwa sababu hiyo nafahamu kwamba viongozi vile vile watakuwa pale ili labda kumpa labda buriani, mkono wa buriani Nancy Jepchumba Kirop ambaye mtoto mchanga tu aliweza kufariki akiwa na miaka 15 pekee. Mashirima.
Asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, atakuwa anatujuza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo kumhusu huyo msichana Jepchumba ambaye anasemekana kuwa aliuawa na polisi. Lakini tuvute pumzi kidogo kutoka kwa taarifa za siasa, tuangazie taarifa za mazingira na wanyamapori, ambapo shirika la wanyamapori humu nchini KWS limeanzisha sensa katika mbuga ya wanyamapori ya Shimba Hills, kaunti ya Kwale, kubaini ongezeko au upungufu wa ndovu. Tobias Chanji anaarifu.
Sensa hiyo inafanywa kwa ushirikiano na shirika la kuhifadhi mazingira la World Wide Fund. Mkuu wa kitengo cha ekolojia katika KWS Shadrack Kamumo Ngene amesema kuwa madhumuni ya sensa hiyo ni kutoa mapendekezo kuhusu ongezeko au upungufu wa ndovu.
Sababu kubwa ya kuhesabu wanyama Shimba Hills ni kujaribu kuestablish au ni kujaribu kuangalia kama kulingana na vile tulihesabu 2012 kama ndovu wamepungua ama wameongezeka. Na tukipata hiyo hesabu na vile ilikuwa 2012, then tutajaribu kuexplain au kueleza ni kwa nini pengine tumekuta zimepungua. Mwaka wa 2007 tulipata ndovu kama over 300 hivi. Alafu mwaka wa 2012 tukapata ndovu kama 274.
Ngene amebaini kuwa sensa hiyo ya wiki jana imeonyesha kuwa kiwango cha misitu kimeongezeka.
Msitu umekuwa mzuri. Wakati tulihesabu 2007 na 2012 kulikuwa na mianya nyingi.
Meneja wa mradi huo katika shirika la WWF ambao ndio wadhamini Yusuf Adan amesema kuwa anatumia takriban shilingi milioni 1.5 katika utafiti wa angani.
Ni wanyama ambao wanatafutwa na wawindaji haramu kwa sababu ya pembe, na pia hawa wanyama saa zingine wanatoka kwa mbuga wakiharibu shamba za wale ambao wanaishi karibu na mbuga hili. Kwa sababu ya hiyo changamoto, ni muhimu kujua idadi ya hawa wanyama na mahali ambao wanaenea.
Naye afisa mkuu wa KWS katika mbuga ya Shimba, Godfrey Wakaba, akasema kuwa ameweka ua wa umeme upatao kilomita 144 ili kuwazuilia mbugani ndovu na wanyama wengine.
Tukipata wameongezeka, itakuwa ni kweli tumefanya kazi mzuri, tumewalinda mzuri, na kama wamepungua pia tutajiuliza kama ni kwa nini labda wamepungua.
Amani Mbetsa ambaye ni mkazi anasema kuwa awali kabla ya ua kuwekwa ndovu amekuwa akisumbua sana, ila kwa sasa kero kuu ni la tumbili.
Walikuwa kila mara wanakimbia kwa watu, kwa sababu kule ndani walikuwa wanachapa chapa mishale. Kwa hivyo walikuwa wakija huku wanavuruga minazi, wanaharibu mboga, wanakula machungwa, pia ilikuwa ni tishio kwa binadamu.
Ni hatua ambayo bila shaka majibu yake yatasaidia katika uhifadhi wa mazingira. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Mtazamaji, ikiwa ni siku ambayo kiongozi wa NASA Raila Odinga alikuwa anatarajiwa kutoa hotuba yake kuhusiana na ule mwelekeo ambao NASA itachukua baada ya kusema kuwa kwenda mahakamani sio mojawapo ya hatua ambazo watazingatia kamwe. Hapa studioni tuko naye wakili Duncan Okatch, asante sana kwa kuungana nasi. Tulikuwa tunangojea kwa hamu kusikia kiongozi wa NASA atasema nini. Kwa wao kuamua kuahirisha hadi kesho, kwako wewe inatoa taswira gani?
Kwangu mie Mashirima, ninaona ya kwamba taswira ambayo jambo hilo linatoa ni ya kwamba hawataki kuharakisha, hawataki kupatia Wakenya mambo ambayo wenyewe hawajakubaliana nalo. Na ukiangalia hiyo statement ambayo wanafaa kusema si yake, si ya Bwana Raila Odinga kibinafsi. Ni hotuba ambayo inafaa kuangazia yale ambayo wao kama wananasa wameamua, na ni jambo ambalo wote lazima wakubaliane nalo, na iwe ni jambo ambalo litaweza kusaidia mrengo wao wa NASA, kwani unaona wao ndio ile tunaita kwa kimombo official opposition wakati huu. Na hiyo ni kulingana na vile matokeo yametokea, na Masuala ambalo wanafaa kuangazia ni masuala nyeti, mambo kama ya kwenda kotini ama kutoenda kotini, na kama waendi kotini ni jambo gani watafanya, na kuangazia mambo ambayo wamepania kwenda mbele.
Baadhi ya Wakenya ambao nimekuwa nikiwaona wakitoa hisia zao mtandaoni kama wamechoshwa na hii ngoja ngoja. Labda huenda mtu akafikiria NASA ni kuwa hawana mpango ama ni ile taswira ya kabla watangaze ni nani ambaye atakuwa anapeperusha bendera yake, ambayo pia baadhi ya Wakenya na pia wachanganuzi wa siasa waliona kama huenda ikawatatiza.
Mashirima, kulingana nami na sijasikia pahali popote ambapo wamesema ya kwamba miongoni mwa ya jambo ambazo wanafaa kuangazia ni yule ambaye atapeperusha bendera
Nasema ule wakati walichukua muda mrefu.
kama huo wakati.
Naam, na hivi sasa pia inaonekana wanachukua tena muda mrefu kutoa uamuzi wao kuhusiana na hatua gani watazochukua. Je, kwa maoni yako huoni kama pia Wakenya watachoshwa na hii ngoja ngoja?
Na ndiposa nilisema kwangu mimi hata ningekuwa mshauri wa NASA ningesema lazima wachukue muda, hakuna haraka. Mambo ambayo wanafaa kuangazia ni mambo muhimu kwa nchi nzima, na ni mambo ambayo najua yataangaziwa hata na nchi za ng'ambo. Kwa hivyo ni muhimu sana yale ambayo wanapanga kutuhutubia ni mambo ambayo yana uzito, ni mambo ambayo lazima wote wakubaliane. Ukiangazia wakati ambapo walikuwa wanachagua yule ambaye angepeperusha bendera yao, walikuwa wanataka wote wakuwe na makubaliano, wote waweze kukubali ya kwamba hii ndiyo jambo ambalo tumekubali. Na ukiangalia wakati ambapo walikuja wakatuambia ni huyu atapeperusha bendera yao, wote walikubali. Hakukuwa mgawanyiko mkubwa ambao mtu angetarajia. Lakini ukikimbilia na kusema jambo fulani, utapata kwamba maybe kwa Raila hiyo ni jambo ambalo anafikiria ni nzuri, lakini si jambo ambayo wenzake ambao ukiangalia vile walituambia wako sawa, wote ni equal. Kwa hivyo ni mzuri kuangazia, ni mzuri wajadiliane wakati ambapo watatupatia mwelekeo, iwe mwelekeo ambao NASA kama kikundi wamekubaliana nao, ili kesho tusipate mwingine anatuambia hivi, wengine wanaambiana hivi, ambapo utapata mgawanyiko huko, na kukiwa na mgawanyiko haitakuwa nzuri kwa nchi. Wakituambia tukubali matokeo, wakisema wataenda kotini, iwe wote wamekubali, kusianze kuwa na mgawanyiko baina yao.
Na wamesisitiza kuwa hawataenda mahakamani. Siku zinazidi kusonga. Siku 14 baada ya kutangazwa kwa mshindi wa kura ya urais zitapita, na watakuwa wameshikilia hiyo kauli kuwa hawataenda mahakamani. Sasa zile taratibu ambazo wamebakishwa nazo, unadhani zinaweza kutosha kuweza kushurutisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta basi asiapishwe kama rais?
Mashirima wanafaa kuweza kuweka ile tunaita petition, election petition within 7 days. Na ukiangalia siku ndio yameyoyoma, na wakiweza kupeleka Supreme Court itakuwa na siku 14 kuweza kutoa uamuzi wao.
Naam.
Ukiangalia vile masiku yanaendelea kuyoyoma, wanasema hawataenda kotini, lakini ukiangalia vitendo vyao bado vinaashiria ya kwamba labda bado wana hiyo option ya kwenda kotini. Ukiangalia barua ambayo waliandikia katibu mkuu wa IEBC hapo jana, walikuwa wanaitisha fomu 34A's na B's. Na niliona Ezra Chiloba ameweza kuwajibu na kusema ya kwamba bado tutawapatia hizi 34A's, 34B's, bado ndio tunakusanya. Inaashiria ya kwamba bado kuna yale ambayo wanafanya, na ukikumbuka wakati ambapo walienda kotini kama CORD 2013, utapata ya kwamba koti ilisema ilikuwa jukumu yao ya kuleta evidence yote wakati mmoja, si ati kuleta kwa kipimo. Na hiyo ndio ilikuwa jambo kuu ambalo kwao na kwa wadadisi wengi wa kisheria wanasema ya kwamba iliweza kuwa kizungumkuti kwa hiyo petition yao.
Naam.
Wakati huu ni kama wanataka kukusanya hayo evidence yote ambayo wako nayo na waweze kupeleka ikiwa kitu ambayo wanaona itakuwa na uzito kisheria. Lakini hata wakikosa kwenda Mashirima, kuna makundi ambayo tunasikia ya kwamba pia wamepanga kwenda kotini, na ni jukumu, ni option ya Mkenya yoyote kuweza kwenda kotini. Si lazima uwe ulikuwa unashindania kiti cha urais. Mkenya yoyote kama unaona kuna jambo fulani ambalo unafikiria itafanya ama kwako unaona uchaguzi huo haukuandaliwa Kwa kanuni za kisheria unaweza enda kotini na itasikizwa, na koti inaweza hata amua ya kwamba uchaguzi wote wa urais urudiwe. Inaweza amua ya kwamba waweze wakahesabu tuseme ballot paper za eneo fulani kulingana na vile umeweka petition yako. Kwa hivyo hata hawa wakienda, unapata ya kwamba NASA inaweza ikajiunga, waseme kama tunawaita interested parties, wanaweza jiunga na kesi hiyo kama interested parties ili kuweza kuona, na utapata upande wa Jubilee na mashirika mengine kama Law Society wanaweza jiunga. Kwa hivyo bado as long as kikundi moja kiende kotini, bado inaweza ipa nguvu yale ambayo NASA ingeweza kupeleka kotini.
Naam.
Lakini kwangu mie kama mwanasheria, kama kuna jambo wakati huu sheria, katiba yetu inasema ya kwamba kama kuna mambo ambayo unafikiria hayakufanyika kulingana na sheria na katiba, unafaa kwenda kotini. Hapo ndipo wakati pahali ambapo tunafaa kuangazia sisi sote.
Naam. Na je, hiyo barua ambayo ilitoka kwa IEBC ikijibu NASA kuwa kuna baadhi ya fomu ambazo ziko tayari kuweza kuipatia NASA, lakini kuna zingine ambazo bado hawana zote. Je, unadhani hili ni jambo lingine ambalo huenda limeifanya NASA kuahirisha hotuba yao ya hii leo?
Inaweza kuwa kwani vile nimesikia Mashirima bado wanafanya ukaguzi mkuu wa haya mafomu, na ndio maana wanayahitaji. Na ukiangalia kwa kina ni jambo la kutamautisha ukipata ya kwamba IEBC bado inasema kuna mafomu bado hawana. Wakati ambapo unaamua kutangaza ushindi, unaamua kusema huyu amepata kura fulani, inamaanisha kwamba uko na fomu hayo yote. Na ndiposa waliotutungia katiba walisema ya kwamba una siku 7 kutoka pale ambapo mwenyekiti anasema huyu ndio mshindi. Dhamira yao ni ya kwamba wakati huo mwenyekiti anasema huyu ndio mshindi, wako na stakabadhi hizi zote. Kwa hivyo mwenye anafaa kwenda kotini anaweza anza kujitayarisha, na kadri ya siku 7 anaweza kuwasilisha petition yake kotini. Lakini ukiona kama leo haujapata, siku 7 mbaki siku 2 ama siku 3, unafaa wakipatiwa hata leo, si itakuwa imehujumu huo uwezo wao wa kukarabati petition nzuri, petition ambayo itajumlisha haya matokeo yote na kupeleka kotini. Kwa hivyo hapo IEBC pia haifanyi vyema kulingana na wazo langu.
Naam, shikilia hapo hapo wakili, tutaendelea na mazungumzo hayo katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo mwanahabari wetu Carol Nderi yuko. Nderi, hebu tueleze hali ilivyo katika kaunti ya Nyeri, matarajio ya wananchi haswa wakati huu ambapo ratiba ya kuapishwa kwa magavana imeweza kutolewa.
Naam, asante sana Mashirima Barabara kutoka hapa katika kaunti ya Nyeri. Bila shaka wenyeji hapa wana matarajio mengi sana, ikizingatiwa kuwa Nyeri sasa ina utawala mpya, gavana mpya ambaye ni Dr. Wahome Gakuru, seneta mpya ambaye ni Ephraim Maina, mhandisi Ephraim Maina, vilevile mwakilishi wa kike Rehab Mokami. Na hapa katika eneo bunge hili la Nyeri mjini, mbunge pia ni mpya Ngunjiri Wambugu. Vilevile ni kama ni utawala mpya kabisa, kwa sababu hata wawakilishi wa wadi, yani wale MCA takriban wote isipokuwa chache tu, tuseme wawili hivi watatu, wengi wote wamesalia, au wale ambao wameingia sasa ni wageni ambao hawajahudumu katika bunge. Kwa hivyo watu wana matarajio mengi sana, masuala ya ufanisi, masuala ya ustawi, kilimo. Kilimo ndicho ngome au ndio ngome ya uchumi katika kaunti hii, katika eneo la kati, masuala ya usalama na mambo mengine yote ambao wangependa serikali husika iwape sikio, isijitia mnazo ili iweze kutatua matatizo ya wananchi. Lakini hapa Mashirima ninao vijana watatu, vijana chipukizi ambao wana maono ya kisiasa. Mmoja hata aliwania kiti cha useneta awamu hii lakini hakufaulu, japo wanasema alikuwa baadhi au mojawapo ya wale vijana wachanga kabisa ambao walikuwa wamewania viti vya kisiasa. Alitaka kiti cha useneta cha Nyeri, hakukipata, lakini anasema sio mwisho. Na vijana anasema lazima wasisimke, lazima vijana wawe na maono, wawe na motisha wa kubadilisha mambo. Hebu tusikie kutoka kwa baadhi yao tukiongozwa na mmoja hapa. Tueleze jina lako ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Steve Maina Nderi kijana. Kijana yule mdogo sana kwa umri aliyekuwa anawania kiti cha useneta katika taifa hili. Nilikiwania kiti cha useneta humu Nyeri County, lakini sikufaulu, lakini nikasema ni victory postponed kwangu. Lakini baada ya kutofaulu, tuliungana na vijana wengine waliokuwa na maono sawa na mimi. Tukaona kama vijana Ile kitu ambayo inafanya sisi tusiinuke kiuongozi ni kutoungana, na tukasema hatutaunganisha tu vijana katika kaunti yetu ya Nyeri, tutaunganisha vijana katika taifa letu kwa umoja, kwa sababu tuliona divide and rule ama kutenganisha ndio tenga tawala. Mbinu ya tenga tawala ndio inafanya wana youth waendelee kukaa chini. Na ukiangalia awamu hii ya 2017 tulikuwa na vijana wengi sana waliwania viti, kadhaa tu ndio wameweza kuvichukua. Kwa hivyo tungeungana sisi wote, ukiangalia tuko na over 50% ama zaidi ya
50%.
50% wana youth ni wapiga kura.
Naam. Nikiuliza pengine ni nini ambacho kilikupa motisha wewe kama kijana Steve Maina Nderi kuwania kiti hicho? Vijana pengine umri wenu si eti mna donge nono la hela kama wanasiasa wengine, lakini ulikuwa na matumaini ukashikilia papo hapo kwamba utajaribu bahati yako. Nini kilikupa motisha zaidi wewe kama Steve?
Mimi kama Steve niliangalia Nyeri County yetu na nilikuwa na mawazo na nilikuwa nataka kuwania kiti hicho katika 2022. Jambo moja ile kubwa sana ama ile jambo kuu imefanyikia Kenya ni devolution. Na magavana niliangalia na nikasoma katiba, nikaona ile kitu inaweza fanya magavana wafanye kazi ni kiti cha useneta kuwa effective ama kufanya kazi vyema. Na ndio maana nikasema ili Nyeri County yetu iwe na maendeleo, tunahitaji senator ambaye anaelewa sheria vizuri. Na mimi kama a student ama msomi wa sheria, nikaona vile naelewa sheria unaweza fanya county government yako ifanye kazi vile unataka, na ndio nikasema nitakiendea kiti cha useneta as young as I am. Na nilikuwa na ile encouragement, nilikuwa nasema mimi mwenyewe sikuwa na mabilioni ya hela, lakini nilikuwa na matrilioni ya mawazo.
Wazo zuri hilo, matrilioni ya mawazo na ushauri. Naam, kabla sijazungumza na wenzako, mna mipango ipi au mipango ipi katika siku zijazo? Kuna chama ambacho mnatarajia ama mtaingia Jubilee, ama kama vijana mnasemaje hapa, vijana wa Nyeri?
Kama vijana wa Nyeri na kama nilivyokuambia vijana wa taifa ambao tumeunganisha viongozi wengine, tumeona sisi tunatumiwa kujenga vyama vingine, lakini tunatumiwa kama let's say flower girls ama flower boys. Ukiangalia tulikuwa na zile timu za vijana na Jubilee, warembo na Jubilee, lakini hao viongozi wadogo, kama mimi nilikuwa kiongozi katika hizo teams, lakini hizo timu, lakini nikaona kwa vile wana youth hawatambuliki kwa hizo wakiwa under those structures ama chini ya hizo chama, tutatengeneza chama chetu na tukakiita Progressive Liberal Party ama PLP, na tumeanza tayari ile shughuli ya kukiandikisha
Kukisajili
ama kukisajili ili kiwe chama imara, na tutaunganisha wana youth wote. Tunaona tunaweza tunatajiria tunapata wana youth kama milioni 5
milioni 5 ndani ya chama cha PLP.
wakuwe members. Naam.
Sawa, nawatakia kila laheri kwa hiyo mipango. Hebu tusikie kutoka kwa mwenzako. Jina lako ni nani? Umri? Mnaonekana vijana wachanga kabisa Mashirima, lakini wana mawazo makuu na maono ya siasa na vile vile kuwasaidia vijana wenzao. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gishuki Weru. Mimi ni kiongozi wa vijana, niko umri wa miaka 23 na pia nilikuwa nimewania kiti cha mbunge cha Mukurweini lakini sikuweza kufika kwa debe.
Umri? Uliwania kiti cha Mukurweini ukiwa na umri huo wa miaka 23.
Ndio nilikuwa nawania hiyo.
Hatua moja hiyo.
Lakini sikuweza kufika kwa debe, lakini nasema kuna wakati mwingine unakuja na sisi tumekuja pamoja kama vijana, kama viongozi wa vijana tumekuja pamoja ndio tulete vijana pamoja. Juu sisi vijana ndio wengi na kwa wakati mrefu tumekuwa tukitumiwa na wanasiasa, lakini sasa tunasema tunakuja pamoja ndio tulete vijana pamoja na tuweze kuonesha venye tutaenda mbele pamoja. Na tunataka kuiga mfano wa vijana ambao wamekuwa na vyeo vikubwa. Juu ukiangalia mpaka kwenye Afrika yetu kuna vijana kama huko South Africa Julius Malema ambaye ni kijana mdogo anafanya mambo kubwa. Tunataka kuiga mfano kama huo na tulete kitu inaitangwa revolution kwa nchi yetu. So ndio tumekuja pamoja na tunasema vijana wengine watunge mkono, tuende pamoja kwa hii safari ndio tuweze kufika kwenye Canaan ambayo iko Canaan ya vijana.
Kana ni ya vijana. Sawa, tutazidi kuzungumza na hebu nimpe fursa Huyu mwingine ajitambulishe, tunataka sana kujua umri wako vile vile, sababu nyinyi ni vijana wachanga.
Hiyo ndio tutakiweka.
Kwa majina naitwa Sherif Macharia Waithaka. Nilikuwa mgombea wa kiti cha MCA kule Mukurweini Central Ward, lakini kama rafiki yangu hapa sikuweza kufika kwa debe kwa sababu ya mambo moja ama mawili.
Wapi? Changamoto kama zipi zile ambazo zinaathiri vijana? Ukosefu wa hela ama nini?
Changamoto moja ni kama ukosefu wa hela na ukosefu wa ile support ile. Lakini sasa ndio tumekuja tukajipanga tukiwa kama vijana. Ukiangalia nikienda nikiwa peke yangu ndio maana kulikuwa na yale mashida, ile shida. Lakini sasa tukishikana hivi tukiwa vijana, ndio maana tukakuja na ile Progressive Liberal Party. Tunashikanisha vijana kutoka kule Bungoma, vijana kutoka kule Mombasa, huku Nyeri, kule Tharaka Nithi. Sisi ndio tu tumekuja hapa tukatangazia Wakenya tukawaambia this is the new wave coming. This is the revolution that is coming in this country. Youths, wana youth katika hii Kenya ni 70% na ukiangalia vile watu wamepiga kura katika uchaguzi uliopita, hakukuwa na ile influence ya youth. Wamepiga kura tu vile walikuwa wanapiga before. Na sasa lazima tuonyeshe wana youth, wale vijana, ati kweli kweli mnaweza pigania yale mashida ambayo mnayo.
Naam.
Siku
Na muwe na sauti kama vijana. Pengine tutarudi kwako kama muda utaturuhusu. Nimesikia ukitaja kijana Julius Malema kule South Africa, Afrika Kusini. Hapa nchini kuna vijana ambao pengine mnawaangalia mnasema hata sisi tunataka kwa kama wale, ama kuna wale mnaona pengine wanaongoza lakini kidogo kuna hatua wanazokosea. Sijui kuna wengi akina Babu Owino kina nani. Una maoni gani kuhusu kama wale?
Kibinafsi wale viongozi wako ama wale pengine wamebahatika wakachaguliwa raundi hii, tumeona wamejaribu sana, lakini wale wako saa hii siwezi ongea sana, lakini wale walikuwa kina Orengo wakiwa vijana kama sisi walifanya kazi nzuri sana, walikuwa na ile courage na tunaona walipigania ile second liberation, ile ya democracy, tukawa na vyama vingi, na kwa hivyo tulikuwa tunaona wale vijana watachaguliwa raundi hii ama wale wako, tulikuwa tunaona wanaweza kuwa na ile sauti ya kutetea ile sauti yenye iko na vijana, lakini sio sauti ya kutenganisha. Kwa hivyo wengine vijana wengine wamechaguliwa, tumeona ile sauti wanaenda kupeleka huko mbele ni ya kutenganisha vijana, kuwa incite ili wawe na vita, lakini hiyo sauti sio tunataka.
Naam.
Tunataka sauti ya kushikanisha vijana, tutafute ajira.
Ya kuunganisha. Swali la mwisho ambalo napata kutoka kwa mwelekezi wangu. Mkutano umeahirishwa na muungano wa NASA. Walikuwa na tangazo maalum leo lakini wamesema si leo. Unasema nini ukiwa kijana anayeanzisha hicho chama cha PLP?
Kwa wale wa NASA ile tulipoangalia kabla wa announce yule flag bearer, walifanya hivyo hivyo, kupostpone, kupostpone. Na mimi nikiangalia ile kitu wanataka kuleta ni tension, lakini nataka kuwaambia vijana, kwa sababu vijana ndio tu watatokea. Angalia pale unaenda kutafuta chakula cha kila siku, enda rudi tu hapo, endelea na kazi yako. Ukiambiwa uende kwa streets, tafadhali naomba vijana wasiende, wakae waende kazi, na kama hawaendi kazi wakae nyumbani, wasiwe na vita.
Naam. Swali lilo hilo kuhusu kuahirishwa kwa mkutano, NASA walikuwa na tangazo maalum leo, walikuwa watoe mwelekezo zaidi lakini wamesema si leo. Maoni yako ni gani?
Mi kenye naweza taka kusema ni kwamba NASA wakitoa mwelekeo wao kesho, naomba waitikie tu defeat, wakubali vijana wasiitikie kutumiwa. Na kama ni kijana wataka kutumiwa, kwanza ujiulize mtoto wa Raila ako wapi, kama atakuwa na yeye hapo kwa maandamano, na najua hatakuwa. Kwa hivyo hata usiitikie kuwa hapo, asikutumie vibaya.
Okay. Sawa sawa. Nafikiri tutarudi kwako muda ukikubali. Nimearifiwa kwamba muda umeyoyoma, lakini vizuri tulipata maoni yenu nyote na nawatakia kila laheri katika mambo yenu na safari yenu. Asante sana Mashirima, baadhi ya maoni kutoka kwa vijana katika eneo hili. Mambo mengi sana wameyazungumzia, nafikiria unadhani kwamba tumeyasikia yote. Na kurejesha studio moja kwa moja kwa Mashirima.
Asante sana Carol Nderi hapo na hao vijana ambao wanasema wanataka vijana zaidi waweze kujitokeza na kuwa na ujasiri kama ya vijana wa kale wakati ambapo walikuwa wanapigania demokrasia. Napumzika kidogo mtazamaji, nitarejea na taarifa zaidi hivi punde. Usiende mbali.